Halmashauri ya Mji wa Kigoma kuangalia ujenzi wa madaraja ambayo yanajengwa kwa kuwashirikisha wananchi na mfadhili ambaye ni Enabel kwa pamoja kwa ajili ya kuangalia yale maeneo ambayo kuna changamoto ya vivuko. Kwa mfano hapa nilipo wananchi wanakaa upande huu, lakini mashamba yako upande huu. Kwa hiyo ujenzi wa hili daraja hapa unaondoa hiyo changamoto sasa ya kutoka kijijini kwenda mashambani. Na madaraja namna hii yako 8 ambayo yameshakamilika, madaraja 6 bado yanaendelea. Na niseme tu hii teknolojia ni ya zamani, lakini ile arrangement ya utekelezaji wa mradi wenyewe ndio ambao ni kitu cha kuigwa, na hili ni jambo ambalo tutatoa maelekezo kwenye sehemu ambapo kuna resources kwa mfano za mawe na ule utayari wa wananchi, basi tufanye na maeneo mengine ili kuwasaidia wananchi kufika kwenye huduma za jamii na maeneo ya kilimo na shughuli zingine za kibiashara.
Baada ya kuwa TARURA imekubali kutuletea daraja hili, kwa shida sana watu kuvuka hapa wakati wa masika, na tunashukuru sana TARURA kwa kazi iliyoifanya. Lakini pia bado kuna changamoto ya barabara hii hapa kwa ajili ya kuunganisha vijiji viwili, na tunaomba kwa sasa hivi sasa kwa kuweza kutusaidia kwa sababu daraja iko tayari. Na tunashukuru sana sana serikali inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli kutufanyia msaada kama sisi wa vijiji vya viwili vinavyopakana.
Kweli kwa niaba ya hiki kivuko kinavyotusaidia ni kuvuka kwenda mashambani na kwa vijiji jirani, kwa mfano hususan wilaya ya Kasulu kuna kijiji cha Kalela, Kigogwe, Samwa, Mayange. Hapo ndipo linatuunganisha kufika kwenye huduma kama hizo. Ila zaidi sana ni kwenda mashambani, kwa sababu mara ya kwanza kilichokuwepo hakikuwa na uimara, kilikuwa ni dhaifu, tunavuka kwa mashamba, kwa mashaka kinatikisika. Ila kwa sasa hivi kina uimara, ila tu shida kuanzia bajaji matairi matatu, gari ndogo hazivuki, ni sisi tu kwa miguu na kwa baiskeli.